Hi guys, habari zenu, vipi hali, mnaendeleaje? Natumaini mnaendelea vizuri kabisa. Pole ndugu zangu kwa changamoto. Mungu awatie nguvu ndugu zangu. Mwamini Mungu katika changamoto zako. Mungu atakupa nguvu, okay? Mimi namshukuru Mungu kwa afya njema kabisa na pumzi ya bure. Sasa ndugu zangu, leo nataka tu nishare kitu kidogo. Ni siku yangu ya kanisa leo Ijumaa, na kama mnavyoona majabali hapa ni Oman ndugu zangu, in case you don't know, this is Oman. Na unaniangalia mimi Happy Housekeeper, mfanyakazi wa ndani, niko Oman. Namshukuru Mungu kwa kila jambo. So, Ingilizi. Kuna dadangu mmoja nilikuwa namwangalia jana usiku. Yuko huko nchi za Ulaya huko. Ni dadangu kwa sababu ni Mwafrika mwenzangu, la atanisamee kwa kelele. Naenda kusimama pale kuna maua. Napenda haya maua hapa. Niteki maua. Sitaacha kumtia mtu moyo ambaye namuona anapitia changamoto, na kama naona kuna njia ya kusaidia, sitaacha kumtia mtu moyo. Kwa sababu hata mimi nilikuwa napitia maisha ambayo kuna muda unakuta hakuna mtu wa kukutia moyo, hakuna mtu wa kukushauri. Kwa hiyo basi, kama napata nafasi ya kumshauri mtu, naona kitu kitamsaidia, kuna kitu kinanisukuma ndani yangu labda ni share kitu. Okay, so sichukulii poa mimi mwenyewe, yani sichukulii poa kile ambacho nakushauri. Kwanza kabisa niseme hivi, sisi ambao tuko Uarabuni, UghaibuniWatch, popote ulipo, inawezekana uko Oman, uko labda Uingereza, uko labda Marekani, Canada, popote ulipo, mtu kabla ya kuja labda nchi hizi za kutafuta maisha, labda Uarabuni, popote ambapo ulikuwa unapanga kwenda kutafuta maisha, ulisema hivi, na tulikuwa tunasema yani mimi nikipata maisha fulani au nikifika sehemu fulani nitakuwa na furaha, furaha yangu itakamilika, okay, nitaenjoy maisha yani. Tunawazaga hivyo kwamba tukipata mafanikio, tukifanikiwa labda kifedha, tukiwa tuna gari tunaendesha, ukiwa na nyumba nzuri, ukiwa na mume, ukiwa na mke, furaha zetu zitakamilika. Au mwingine anaweza akawaza tu asiwe na mke, asiwe na mume, lakini tu awe na vitu na pesa, yani kwamba furaha yake itakamilika. Sasa mimi kuna huyo dada nilikuwa namwangalia yuko nchi za Ulaya huko. Kiukweli nilikuwa namwangalia, nilikuwa naumia. Nilikuwa naumia kwa sababu moja ya vitu ambavyo alisema, yani anawaangalia wale ambao amesoma nao, anajiona kwamba amefeli, alafu yeye ni single mom, hana mume yani. Analea watoto wake mwenyewe na anaona kuna nyakati anapitia ni ngumu kiukweli, na anahisi labda angekuwa na mwanaume baba wa watoto, manake maisha yangekuwa mazuri. Okay. Tunaweza tukawaza hivyo. Ni kweli kwamba mkiwa wawili kwenye kulea, kwenye malezi inasaidia. Okay, ni kweli kabisa. Kidunia dunia ni kweli kabisa. Lakini sasa kitu kilichonisikitisha ni kuona kwamba yeye anajihisi kwamba amefeli. Anajihisi kwamba hivyo. Anahisi pia alisema kitu kimenisikitisha kwamba yani naona wenzangu wana magari wanaendesha, Kwa hiyo anajiona kama amefeli, amefeli, amefeli kwa ajili ya watoto wake. Nilimuelewa point yake kibinadamu, nilimuelewa. Kuna wakati huwa tunapitia hali kama hizo, tunajisikia kwamba kwa hatua tulizofikia hatujafikia. Lakini pia nataka nimkumbushe na niwakumbushe wengine ambao labda umefika sehemu bado unajiona kwamba umefeli, unajiona kwamba vitu ulivyokuwa unavitaka bado hujavipata au vinachukua time, unaona umefeli. Lakini ulishasema nikifika sehemu fulani mimi nitakuwa na amani, nitakuwa na furaha. Sasa furaha imeondoka wapi? Sasa mbona unajisikia hivyo yani? Kwa nini? Unaweza ukajiuliza, ukachukua tu data dakika moja ukajiuliza kwamba mbona pamoja na kufika huko Ulaya, huko UghaibuniWatch, una kazi nzuri, maisha mazuri, mbona bado unajisikia hivyo? Mbona furaha yako bado haijakamilika? Point yangu itarudi pale pale. Kwa mfano huyu mama single mama anahisi labda angekuwa na mume maisha yangekuwa mazuri. Niseme hivi, hakuna kitu chochote ambacho unatamani uwe nacho ukikipata kitakupa furaha. Hakuna duniani. Hakuna kitu. Wewe hangaika unavyohangaika. Tafuta unavyotafuta, ama nchi hii nenda nchi ile, kuwa na mume huyu, kuwa na mume yule, badilisha mume, badilisha mke, lakini hivi vyote tunavyovihangaikia havitakuja kutupa furaha hata siku moja. Hata kama ukiwa na mume, ukiwa na mke na watoto, Havitakuja kukamilisha furaha yako, kwa sababu usiweke mategemeo yako kwenye vitu au kwa mtu. Ukiweka mategemeo yako kwa mtu au kwa vitu, ndugu yangu, utakuwa disappointed. Tumeshaona mifano mingi kama hiyo. Mimi najifunza sana kupitia hao watu. Kwanza kabisa yeye kama yeye ni wa imani moja na mimi, mimi nitamshauri yeye kwa sababu yeye ni wa imani moja na mimi, na wale ambao wa imani moja na mimi, yani Mkristo. Ni kwamba sisi tunaamini kwamba furaha inatoka kwa Mungu tu. Na wale waliomwamini Yesu Kristo, furaha inatoka kwake. Kwa hiyo kama ukiwa una imani kwamba yeye aliyashinda yote, alijaribiwa na kila aina ya tamaa na kila kitu, alishinda. Kwa hiyo mimi sijipimi kwa madhaifu yangu, tusijipime kwa madhaifu yetu, kwa vitu vyetu, tujipime kwa uwezo ambao Yesu Kristo alikuwa nao. Kwa hiyo tukimtazama yeye tutaweza. Kama maisha yako umeyatanguliza mbele badala ya Mungu, basi utakuwa disappointed. Chochote utakachokipata kitakupa maumivu tu. Hata mume hata mke atakupa maumivu kwa sababu wewe hujamweka Mungu kwanza. Hatujamweka Mungu kwanza, tumeweka watu, tumeweka vitu. Vitatupa maumivu tu. Kubali, kataa, wewe pima maisha yako, angalia maisha yako. Mimi pia najichunguza kwenye maisha yangu. Sijaishi maisha marefu sana, lakini kwa haya maisha ambayo niliyoishi, kwa huu muda mchache ambao nimeishi, nimejifunza vitu vingi sana, nazidi kujifunza kila siku. Kwa hiyo nimetambua, kwa sababu hata tunaona watu wako kwenye ndoa wanaumia. Wewe ambaye unanitazama, mwenye imani mwenzangu na mimi nakwambia, kama ni unaingia kwenye ndoa, hakikisha hiyo ndoa unaingia kwa kuwa umemuomba Mungu akupe hiyo ndoa. Kama umepata kazi nzuri, kama unataka kazi nzuri, maisha mazuri, hakikisha umemweka Mungu mbele kwanza. Hakikisha hivyo. Muombe Mungu vile vitu atakavyokupa visikuletee maumivu. Na pia vile vitu ambavyo atakavyokupa, atakavyokubariki visiondoe mahusiano yako na yake. Kama Mungu alikupa nyumba nzuri, basi usikae ukaanza kuabudu nyumba. Kama Mungu alikupa afya njema, usikae ukaanza kuabudu afya yako. Muabudu yeye aliyekupa vitu. Kuna wakati tunafikiria kwamba ni akili zetu tu kwa sababu tumesoma labda sana au tuna usmart fulani ndio tumefanikiwa. No. Tunafanikiwa kwa sababu ya kujishusha kwa Mungu. Ukijishusha kwa Mungu, Mungu atakupa furaha na vitu ulivyo navyo na magari na kila kitu. Mungu atakupa furaha kutoka kwenye hivyo vitu, kwa sababu utaona tu hivi vitu ni bure, kwa sababu alionipa hivi vitu sio mimi, sio nguvu zangu, ni Mungu. Kwa hiyo wale ambao wanahisi ni masingo mamu, wanahisi kwamba wamefeli, haujafeli. Mungu alikuwa anakupitisha kwenye hilo jaribu ujifunze kitu, kwamba kwanza wewe mwenyewe fikiria, je, ulianza kumtanguliza Mungu kwenye hilo jambo? Sio kwamba mtu ukiwa unamcha Mungu utakuwa upitii changamoto, utakuwa unapitia changamoto, lakini katika changamoto zako Mungu atakupa amani, atakupa utulivu. Utakuwa unapitia, lakini utatambua kabisa, Mungu alishasema kwamba nitapitia changamoto, lakini nikimwamini Mungu kwenye changamoto hizi sitavunjika moyo. Sitaona kwamba nimefeli. Nitaona bado nina nguvu. Mungu ataendelea kukupa nguvu tu. Sijui kama kuna mtu anaelewa hii point, lakini point yangu ni kwamba tusijisahau tukasema eti tukipata vitu fulani vitatupa furaha. Haitakuja kutokea. Wewe jichunguze tu. Nataka nishauri hivyo. Mtangulize, kama umeokoka, mtangulize Yesu mbele. Jipime maisha yako na yeye. Je, yeye aliwezaje? Tumeandikiwa kila kitu. Kwa hiyo kama unajisikia kuvunjika moyo wakati fulani, chukua kitabu chako, omba Mungu. Tena huyo dada niliangalia story yake. Alisafiri kwenda Ulaya kupitia ardhi, sijui nisemaje. Hakutumia ndege, yani alipita kwenye nchi kavu, akapita baharini, akafika Ulaya. Nikamwambia, mbona ulipokuwa safarini tena ulikuwa kuna wengine walikufa kutokana labda na kukosa chakula, kukosa nguvu. Kwa nini wao ulisurvive? Na uzuri kwamba anasema anamshukuru Mungu alimshindia, alifika salama. Kuna wengine ambao hawakuweza kufika salama. Nikamwambia mkumbushe Mungu kule ambako alikutoa, kule ambako alikuokoa. Na haya unayopitia sasa, mwambie Mungu, mbona uliniokoa wakati ule nilipokuwa kwenye jangwa, kwenye maji, sikuweza kufa, sikuweza kuangamia. Na kuamini Mungu hata kwa hili ninalopitia, Mungu wangu utanipa nguvu, utanisaidia. Hata mimi sio kwamba nimefikia hizo level ya kwamba sina vitu vinavyoniumiza, vipo vinavyoniumiza, lakini hata kama kitu kinaniumiza naomba Mungu nisaidie. Nitaumia, lakini bado tu nitakuwa natumaini Mungu ananipa nguvu. Hivyo yani. Kwa hiyo basi nguvu zetu zisitoke kwenye vitu, zitoke kwa Mungu. Ushauri wangu wa leo ni huo. Okay guys? So nitaishia hapa. Naenda zangu kukanisa. Okay guys? Nitaishia hapa. Asante kwa kuangalia mpaka mwisho. Natumaini umejifunza labda kitu, labda utapata kitu. Mungu akutie nguvu ndugu yangu, okay? Hebu jaribu kupiga selfie. Mafi shughuli. Nimegeuza hivi.
Mungu atakutia nguvu. Okay? Muamini Mungu. Why? Hebu jaribu. Haipigi picha. So guys, mimi naishia hapo. Asante sana na tuonane tena wakati ujao. Ni mimi mama mtumishi wa Mungu. Jamani, mimi sio mchungaji. Okay, sio mchungaji mimi, na share tu ujumbe kama tunavyoshare fursa za kazi, na mimi pia na share kile kitu cha kiroho jamani. Sio tunawapa tu ushauri wa kazi sijui nini, lakini je, ukishafanikiwa kupata hiyo kazi unapitia changamoto, utakimbilia wapi? Ndio maana na share vitu vyote viwili. Kwa hiyo basi, take it from me. Okay guys, what is this now? Okay. Bye guys. Tuonane tena wakati ujao. Mungu anawapenda sana. So this is me. Nimemaliza guys. Kwaherini.